Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Yep. Mama Z.
Mama Z, Mama T.
Mama T. Wamemtaga Z. Z the boss lady. Zari the boss lady, tajiri kama tajiri, mpambanaji.
Yeah.
Mwanamke ambaye
Naona hata watoto wake wanaanza kuwa mahasla.
Yeah, washakuwa sasa hivi, washakuwa watu wazima sasa hivi unajua. Kuna kina Pinto, kuna huyo Rafaeli, dogo yule ambaye anaandika ujumbe mzuri mpaka Elizabeth Michael akauelewa. Wale wameshakuwa sasa hivi. Alafu unajua Zari pia hawa watoto licha ya kuwa ana vipesa pesa vya matumizi, lakini bado anaamini katika upambanaji wa watoto wake kwamba na nyinyi mtakao mfight na muweze kuwa na vitu vya kwenu. Unajua zile sio mtegemee mali za nyumbani, si mkisema kama mimi nitawasaidia si kila kitu, kwa sababu hizi ni za familia kama familia. Itafikia hatua zimeisha, itafikia hatua labda mmezigawana zimebaki, yani zimeisha sasa, yani kila mtu ana za kwake. Hamwezi mkaendelea kuishi na maisha yako. Kwa hiyo inabidi kila mtu apambane awe na za kwake. Kama baba yenu alivyopambana mpaka afikia kuwa na vitu kama hivi vyote.
Kweli.
Na siku zote watoto wanakuwa na ile spirit ya kutoka kwa wazazi. Kama mzazi alikuwa ni mpambanaji, basi na wao pia watapambana.
Wewe uliona hapa na bwana hapa juzi juzi, ilikuwa ni juzi, sio juzi juzi, juzi. Yule mtoto wake Pinto bwana alikuwa anahitimu.
Yeah.
Alikuwa anahitimu masomo ya A level.
Yeah, dogo. Okay.
Sasa hivi anaenda chuo kikuu.
Dogo yuko vizuri.
Dogo amefaulu pale hatari.
Dogo yuko vizuri sana.
Yaani dogo yule nikimwangalia ni amelisi, yani sio kulisi, anafanana na akili zangu kipindi niko, kwa sababu nikisema amerithi hatuna undugu na Zari, ila sema yani kama ye, yani alivyo, yani kama kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa ni kiongozi nali shuleni pale nilikuwa mimi nilikuwa ni head prefect.
Watoto wa wenzako, watoto. Kiongozi wa nini? Kiongozi wa nini? Scout.
HP ndio tulikuwa tunaitwa hivyo, HP, head prefect.
Majukumu Haipo yoyo. Okay.
Lakini vile vile nilichukua uongozi, nikachukua kipindi niko O level pia nilichukua discipline cheti chake, lakini pia yani
Unajitangaza hewani wakujua kama ulikuwa, lakini hujawahi kuwa kiongozi.
anajaribu kuhakikishia.
Ni watu ambao hata ukipewa ule class representative ule ni kazi kuupata watu kama nyie.
Yani mimi nilikuwa najaribu kuhakikishia kwamba
Unataka kujifananisha na mimi ni watu wakuamini, kwa sababu watu ukiwaambia hivyo watu hawatakuamini. Kwa sababu kama usha kufanya vizuri, watu waga tu yani moja kwa moja hata bila hata kusumbuka kujielezea mimi nishakuwa prefect, nani atakaye kuamini?
utakuja niwaonesha vyeti.
Nani atakaye kudhibitisha kwamba kweli unachokiongea ni cha? Kwa sababu naweza kusema kama mimi ya by the way mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, nikasema kumbe hata sija kukifanya. Sema tumsifie tu nani Pinto.
Bwana,
Pinto alifanikiwa kuchukua mara mchezaji bora wa rugby, mara nini, vitu vingi sana ameweza kumzawadia. Na Zari akawa proud na mtoto wake, na sio mara ya kwanza Zari kujivunia ule mtoto, kwa sababu kuna kipindi fulani pia alipewa
dogo yuko vizuri. Rafael yeye sio sana darasani.
inaonekana pia dogo ana mitikasi zake, ana engo zake.
Yeye Zari the Boss Lady anasema ni street. Yani yuko smart mtaani, yani kupambana na misha za mtaa.
Na nitakiwa hapo ndo unajua.
Mara yeye ni msanii.
Yani huyu ndo dogo sasa, yani hawa Zari ndo mwana yule wale wanawake ambao wanatakiwa. Zari anaamini kile mtoto anachokiamini. Unajua zile, na inabidi amsupport. Huyu mtoto
Na wazazi wetu wangekuwaga hivyo, tulikuwa tuko mbali sasa hivi.
unajua Zari kama yule na Pinto anaonekana yuko vizuri sana kwa mambo ya shule nini, mambo ya nidhamu, kasapotiwa.
Sisi tulazimishwa kusoma. Anasapotiwa huko.
Huyu hapa ameonekana mara yuko kwenye muziki mara nini, ni mpambanaji mtaani, yuko vizuri. Na Zari hataki kutaka kumfananisha, kwani sio kama kakako, kakako anasoma vizuri, ana akili, akamwacha ni pambana kwa sababu
Ndio maana hata Katifa anasema kwamba kakitaka kuwa kaigizaji ni kenyewe.
yani yeye mwenyewe, yani huyo ndo nitakiwa mzazi uwe hivyo, lakini ile unapoona ni positive, ile iwe positive, usione kama mtoto anaanza bado mdogo anafanya tabia za ajabu ajabu, sema kwamba yani huko huko tu mtu akusupport.
Usilazimisha mtoto.
Inaitakiwa. Yani unapoona kwamba hapa ni positive, lakini mtoto shule inaonekana hapendi, anataka kupita kwenye mchezo, unaambia basi nenda huko huko ndakusupport. Nitakununulia viatu, nitakununulia mpira, nitakufanyeje. Na mtoto hataki hiki, anataka kupitia njia hii, unamsupport.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Zari kaweza kuposti.
You must have slap me. That's how you play. You missed.
Okay, another one. What squad? Quincy, why do you sound like you have a whole Okay. Okay.
Okay. All right. Excuse me. What did I call you for? You're my child. Can I see your beautiful face in the morning? Oh, okay. Also, NILLAN is like that, huh? Really? NILLAN? NILLAN is not getting toys. Let me see that face. Why are you so... Oh, hey, pretty. Oh, hi. Why are you doing this to me? Do you have any idea how much I love you? Come on, handsome. Come on now. Look at you. Okay. Okay, handsome. Don't show off now. Don't show off. Mm-mm. All right, guys. Look who came through. Ooh, thank you. So Shoebox is paying, bruh.
Yeah.
Thank you, dog. I'm going to buy groceries. Thank you. Yeah.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, naona Zari bwana alikuwa na kaugeni bwana. Marafiki zake Pinto hao na Rafaeli.
Vijana wa kutosha. Rafael.
Alafu hapo unaona Rafaeli bwana amemletea mama yake pesa nyingi sana.
Sawa sawa.
Alafu Zari Boss Lady akaja akasema kwamba huyu kijana bwana sivyo ameanza kulipa bili bwana.
Yuko vizuri.
Bili tofauti tofauti humo ndani. Anasema baby is street smart. Anasema thanks Rafa. Unaona bwana?
Dogo ni mpambanaji wa kitaa.
Dogo ni pambanaji wa kitaa, ameanza kuleta mpaka pesa za bili na nini na vitu kama vile.
Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Shwari, maisha yanaendelea.
Mama anajikuta mama kashukuru sana, Zari kashukuru sana kuweza kupewa hizo pesa na kijana wake, na anafurahi sana, anamwambia hicho ndo kitu kizuri. Yaani unajua mtoto anapata nguvu, sema mama nimempa hela kidogo na kafurahi sana. Unajua zile. Kwa lazima ujivunie kwamba na vijana wangu ambao wameanza kuonyesha mwanga wa kutafuta pesa, kwamba na mimi pesa nimeipata, namkumbuka mama yake, mama hii hapa basi na utachukua chochote. Na hata kama Zari ana pesa nyingi inabidi ameshukuru sana kwamba da.
Nali watu wanasema Zari ukiachilia mbali na haya mambo ya hapa na pale, lakini ni mzuri sana katika swala zima la kulea watoto.
Ya malezi yuko vizuri sana, yuko vizuri. Unajua kama akaweza kuachwa yeye peke yake na watoto wale wote kawakuza mpaka sasa hivi, hakuna yani mtoto mpaka aone mapungufu ya ni kumisi baba. Unajua unapopitia changamoto sana unasema da, bora baba angekuwepo, bora hiki kisingekuwa hivi, lakini mama kasimama kapambana.
Ndio maana kale kadogo ka Lil Q kanasema wewe ndo mama, wewe ndo baba, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu kwangu.
Sawa sawa. Kwa maana kwa kitu ambacho anachokifanya, mbona huyu hapa unawezaje yote haya mama kuyafanya? Unawezaje kufanya vyote hivi mama wakati.
Ndio maana sasa timu yake kwenye kipengele hicho cha malezi bora kwa watoto wanampa 100% kwa 100.
Okay, yuko vizuri sana, anajitahidi sana. Anajitahidi, ana balance kila sehemu. Kila sehemu hivyo. Yaani unajua ni big effort kwa wamama ambao wanapambana kuwalea watoto wao wenyewe kama wenyewe, labda waume zao hawapo, labda washatangulia, washaachana vitu kama vile, lakini anapambana.
Wachache
Kwa hiyo tunawapa big up sana ambao wote ambao wanapambana hivyo. Unajua kuna watu ambao pia tumeishi mazingira ya hivyo, maza na amepambana mwenyewe. Kwa hiyo tunawapa big up sana wazazi wetu ambao wako hivyo wanapambana kuweza kuwakuza watoto wao.
wengi wananali, wengi waga wanakimbia.
Sometimes maisha, yani unajua tunaangalia na level pia, level ya Zari. Kuna wengine mtu anayekifikia mpaka tu anasema kama mimi nimeshindwa, hana pa kushika. Lakini kama unajua kama mimi kuna sehemu ambayo huwa nategemea, kila siku naendaga ofisini, nakaa, nafanya kazi, napata hela, mwisho wa mwezi watoto waweza kunisumbua. Huwezi kukimbia. Yaani mtu anasababisha anakimbia ni kule watoto labda na watoto watatu, hauna pesa ya kuwalisha, una kazi zile za kuamka asubuhi na kwenda kupambana na vibarua.
Lakini pia mwanangu, wewe uone kwamba pia ni akili ya mtu, unaweza ukapakiziwa mali lakini ukakimbia tu familia.
Inafikia point unachoka. Sasa huyu anakuwa hana akili. Sasa mali zote zipo, alafu nakimbia familia ili weje. Unauza alafu watoto wako na wachaji. Maana yake anakuwa kiakili hayuko, anatakiwa achukuliwe na madaktari akatibiwe haraka haraka ili tatizo la akili liweze kuwa sawa. Huwezi kukimbia una kila kitu alafu kukimbia watoto, lengo lako ni unataka kuua. Kwa hata ukipelekwa polisi kwenda kufungwa ni halali, umetelekeza watoto alafu na kila kitu. Huwezi ukasema una njaa. Zari angewaacha wale watoto zile mara akashindwa kuzisimamia akaondoka zake, wangemwona mtu wa ajabu sana. Yaani una kila kitu alafu unaacha kusimamia.
Mama zingeenda kwa Diamond.
Zingine kwamba Diamond labda kama angemchukua Diamond kipindi hicho wakaanza kuishi wote, akasema Diamond akamshawishi. Vyote ingewezekana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.